Wakristo akiwa mume mke hapashwi kuzungumza kwa ukali au kuvunjiana heshima. Hapana. Badala ya hapo, wanapaswa kuwa na sifa mbili kubwa katika familia: upole na unyenyekevu, kama vile Yesu alivyovionyesha mbele ya baba yake na mbele ya mitume wake. Alikuwa mpole na alikuwa mnyenyekevu. Kumbe hiyo ni mambo ambayo mke na mume wanaweza kufanya katika familia ili watimize sheria ya Kristo. Sasa labda wale wenzi wa ndoa sasa wamefanikiwa, wamepata watoto, sasa watafanyaje? Tunapaswa kutoa nidhamu kwa usawaziko. Labda Kristo alipokuwa na wanafunzi wake, mitume wake walimkosea sana, lakini aliweza kuwarekebisha kwa upole na subira. Si ndio kwamba hakuwatumbukea, hakuwavunja mifupa, hakuwapiga kupita kiasi, lakini aliwapatia nidhamu, aliwaweza kuwarekebisha kweli kweli. Yesu aliitwa mchungaji mzuri mwenye upendo. Kwa nini? Kwa sababu aliwarekebisha kwa njia inayompendeza Yehova. Sasa tukiwa wazazi, tuko na watoto wetu, tunapaswa kufanya nini? Tunahitaji kuwarekebisha watoto wetu kwa upendo, na pia tunapaswa kuwazoeza watoto wetu, labda katika utumishi wa shambani, katika mikutano, kusaidia katika mambo fulani fulani. Labda alikuwa na ratiba ya kusoma usomaji wake wa kibinafsi, tumsaidie. Sasa wiki hii ulishafikia wapi mtoto wangu na usomaji wako wa Biblia wa kibinafsi? Atakwambia. Kama ameshuka, utamrekebisha ili aweze kuendelea. Yesu alionyesha upendo kwa watoto wadogo, na sisi tukiwa wazazi tunapaswa kufanya hivyo kweli kweli. Kwa kufanya hivyo, alimuiga baba yake ambaye alimthibitishia kwamba anamupenda. Alipotoka kwenye mto Yordani tu, sauti ilitoka mbinguni ikashuhudia, huyu ni mwana wangu mpendwa wangu, nimemkubali. Je, tunasema hivyo kwa watoto wetu kwamba tunawapenda, tunawakubali hata kama wanafanya makosa? Tunapaswa kuwarekebisha siku baada siku, waacha sema bado watoto wadogo tuwaache tu. Hapana, tuwarekebishe. Hiyo inaweza kuwa jambo nzuri. Sasa malezi, tabia, utu wetu, utamaduni, je, unaweza kutuzuia tusionyeshe upendo kwa watoto wetu? Jibu hapana. Tunapaswa kuwasaidia wafikirie kutumia kanuni za maandiko za Biblia ili waweze kutofautisha mambo mazuri. Kwa subira, Yesu aliweza kuwasaidia mitume wake wafikiri kwa kutegemea kanuni za kimaandiko. Kadiri watoto wanavyokomaa, wazazi wenye hekima wanazoweza kutumia nguvu zao za ufahamu ili waweze kutofautisha lililokosa na lililo jema pia. Acha tuone andiko moja la Waebrania sura ya 5 mstari wa 13 na 14. Tafadhali tusome andiko hilo. Waebrania sura ya 5 mstari wa 13 na 14. Kwa kuwa kila mtu anayeendelea kunywa maziwa hafahamu neno la uadilifu, kwa maana yeye ni mtoto mdogo. Lakini chakula kigumu ni cha watu wakomavu ambao wamezoweza nguvu zao za utambuzi kwa kuzitumia ili kutofautisha mambo yaliyo sawa na mambo yasiyo sawa. Tuwazoweze watoto watumie kanuni. Wakishaolewa, wakishafanya mambo fulani, hakuna mahali atasema huyo mtoto hakufunzwa. Hapana, kwa sababu kitabu cha Mithali kinasema mtoto akitenda mambo mabaya anaaibisha mama yake. Kumbe tunapaswa kuwazoweza watoto wetu wafanye mambo ambayo yanampendeza Yehova. Sasa tuna onyesho. Katika onyesho lifuatalo, ona jinsi mzazi anavyoitikia ombi la mwana wake.
Baba, huwezi kuamini kilichotokea leo. Kocha wa timu ya shule aliniomba nijiunge na timu ya shule.
Kwa hiyo ulikataa mara moja, sivyo?
Bado sijamjibu, nilimwambia nitamjibu baadaye.
Kwa nini?
Mimi siko mtoto. Ikiwa programu yake itaweza kuingilia na mambo ya kiroho, nitaweza kujitoa mara moja.
Tushazungumzia jambo hilo, Adula. Kuwa katika timu ya mpira wa shule Litakufanya uweze kupoteza muda wako mwingi wa utumishi na pia itakufanya uweze kuwa na mashirika mabaya.
Lakini kwa nini?
Nimekwambia hapana, na tusibishane.
Huwa mimi siruhusiwi kufanya jambo lolote hapa.
Mzazi katika onyesho hili angefanya nini ili kumsaidia kijana wake aimarishe nguvu zake za ufahamu? Acheni tuone njia nyingine ya kushughulikia hali hii.
Baba, huwezi kuamini kilichotokea leo shuleni. Kocha wa timu ya kikapu wa mpira wa kikapu aliniomba nijiunge na timu ya shule.
Oh, I say, hilo jambo halinishangaze. Wewe najua uko mchezaji mzuri kabisa, na katika hali hii kama vile hiyo, najua kwamba utafanya vizuri.
Lakini mwambia nitamjibu baadaye.
Eti nini?
Mimi siko mtoto, lakini ikiwa ratiba yake itaingilia na mambo ya kiroho au kuingilia mikutano au utumishi, nitaweza kajitoa.
Adula, nilishakwambia hivi, jibu ni hapana, na usikamate muda wangu wa bure. Kaa kwanza hapo kwenye kiti.
Sawa. Nakumbuka tulizungumzia mambo haya katika ibada ya familia kwamba nikiingia katika michezo shuleni inaweza kanivuruga, lakini sina kajaribu tu nione kama nitafaulu baba.
Kwa kwanza Biblia hii. Tafakari kwanza andiko la Mithali sura ya 14 mstari ya 15 tafadhali.
Inasema, mjinga huamini kila neno, lakini mnyenyekevu hutafakari kila hatua.
Kulingana na mstari huo, mwerevu anafanya nini?
Linasema kwamba hutafakari kila hatua.
Hapo sawa kabisa. Anatafakari au anafikiri kila hatua anayofanya. Kuhusu fikiria jambo hili kwa njia hii. Tuseme ukiwa unataka kuvuka barabara au unataka kuvuka highway, magari ni mengi sana. Ni wakati gani utaangalia magari? Je, ni wakati unaanza kuvuka, ni baada au kabla?
Kabla ya kuvuka.
Okay. Fikiria jambo lingine. Tuseme unataka kununua kwenye duka kitu cha bei ghali. Je, utakurupuka moja kwa moja unaenda kununua au utaenda kutafuta wale watu ambao mtu mwenyewe alishanunua kile kitu akwambie jinsi kile kitu kinavyokuwa, kama ni kidhaifu au sio kidhaifu?
Ah, nimekuelewa. Nahitaji kuangalia kwanza ni mambo gani ambayo napaswa kufanya kabla ya kuweza kuulizia watu ambao wameweza kupitia mambo hayo, kununua kitu afu niweze kutafakari jinsi kilivyo.
Hapo uko sahihi. Nafikiri ukifanya hivyo itakuwa ni vizuri zaidi,
Lakini baba, sio rahisi kujua mambo ambayo yanaweza katokea.
sivyo? Ndio maana nimekupatia mfano. Kama unataka kununua kitu chenye kuwa na bei kali, ni lazima utatafuta mtu yule ambaye alishakununua kile kitu ili akuambie kile kitu uzuri wake na ubaya wake, alafu utakamata maamuzi, si ni hivyo?
Ndiyo.
Na jambo lingine, unapaswa kutafakari mbele ya kuweza kukamata maamuzi yote yale.
Ah, kwa hiyo inabidi niweze kuwauliza wengine ambao wameshajiunga na timu ya shule, nione walifanyeje, alafu niweze kufanya utafiti kuhusu mambo ambayo nitaweza kabili nikijiingiza katika timu.
Ya, ndio maana nakwambia, ona katika kutaniko letu kuna wandugu kama vile Ndunde. Yeye aliweza kufanya chuo kikuu na aliweza kujiunga na shule na timu ya shule. Unaweza ukamuona akakwambia hatari na tofauti ambayo anaweza kusaidia katika jambo hilo.
Kweli mimi nilikuwa sijui Ndunde anajua cheza mpira kikapu.
Ni mchezaji mzuri aliye kucheza, alichezea timu ya mpira ya shule, anaweza kusaidia katika mawazo mazuri.
Sawa, asante sana kwa kunipatia muda baba, nashukuru, nitafanya jambo hili.
Ndiyo, nina uhakika atakusaidia sana katika jambo hilo.
Asante baba.
Katika maonyesho yote mawili, inawezekana mwana huyo akaamua kutokujiunga na timu ya mpira wa kikapu. Hata hivyo, katika onyesho la pili, baba amemfundisha kijana wake jinsi ya kufanya uamuzi wa hekima ambao utampendeza Yehova. Licha ya uvutano wa ulimwengu na mikazo ya maisha ya kila siku, Washiriki wa familia za Kikristo wanatendeana kwa fadhili na upendo. Swali la pitio: ni kwa njia gani wenzi wa ndoa na wazazi wanaweza kutimiza sheria ya Kristo katika familia zao? Jibu: kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 22 na mstari wa 23 na 25 na Waebrania sura ya 5 mstari wa 13 na mstari wa 14, kwa kuwatendea wenzi wao kwa upendo na heshima na kuwazoweza watoto wao kufikiri kwa kutumia kanuni za Biblia. Uwe na uhakika kwamba jitihada zako za kuiga mfano wa Kristo zitabarikiwa sana.
Asante ndugu Shibwabwa na wale walioshirikiana nawe. Tunawapongeza washiriki wa familia za Kikristo kwa jitihada zao za kumwiga Yesu. Ikiwa wewe ni kijana uliye shuleni, unakabili changamoto za pekee. Baadhi ya changamoto hizo zinatokea ghafla. Je, unaendelea kukuza uwezo wako wa kutumia kanuni za Biblia unapofanya maamuzi? Nini kinachoweza kusaidia ufanye hivyo? Tafadhali msikilizeni ndugu Michael Maxey anapotoa hotuba yenye kichwa Timiza Sheria ya Kristo Unapokuwa Shuleni.
Tunafurahi sana kuona vijana wenzetu wa kusanyiko nasi katika kusanyiko hili, si ndio? Kwa hiyo vijana, tungependa kumpongeza sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu nyingi unaendelea kusitawisha sifa zinazofaa kama ushikamanifu, uvumilivu na upendo ili kumsifu jina la Yehova katika mambo yote yanayofaa unapokuwa shuleni. Vijana, sisi tunafurahi sana kwa sababu nyingi unatambua kwamba ulimwengu huu, yani elimu ya juu kwa shule au michezo ambao vijana wengi wanafuatilia kwa maisha yenye tajiri, haiwezi kumpa kitu chochote chenye thamani ya kudumu. Na hilo haliganisha mambo yote ambayo Yehova ametuahidi kufanya ikiwa tutatimiza sheria ya Kristo maishani zetu. Lakini sisi kama wazazi zenu, ndugu na dada zenu, mtumwa mwaminifu mwenye busara, sisi tunajua kwamba unakabiliana na makazo mwingi unashawishi kufanya mambo mabaya au kufuatilia miradi ya kimwili badala ya miradi ya kiroho unapokuwa shuleni. Kwa mfano, tunajua walimu wanashinikiza kufuatilia mradi kwenda college. Wanafundisha kwamba maisha bila na makaratasi huwezi kufanikiwa. Au makocha wanamshawishi kuchezeana michezo kama mpira ya kikapu au soka, kwa sababu ni kweli uwezo yako ni vizuri kuliko wanafunzi wengine. Au hata unakabiliana shinikizo la wanafunzi wenzako kufanya mambo ambayo Yehova amejikia, kama kuangalia pornografia, kufanya ngono kabla ya ndoa, au huenda wamekupingana kwa sababu unatendewa tofauti na wengine. Lakini vijana, unajua ni nani anafurahi pamoja nasi? Unajua ni nani anaelewa hali zako licha ya changamoto unakabili unapokuwa shuleni? Naam, Yehova na Yesu. Ona, tufungue Biblia zetu pamoja, andiko la Yohana sura ya 17 mstari wa 14. One msaada gani Yehova alipatia ili kusaidia kukabiliana na majaribu namna zote, hasa unapokuwa shuleni.
Neno lako, lakini ulimwengu umewachukia kwa sababu wao si sehemu ya ulimwengu, kama vile ambao mimi si sehemu ya ulimwengu. Unaona vijana, Yesu alifanua kwamba alipatia neno la Baba yake Yehova, yaani sheria ya Kristo, ili kukabiliana na majaribu namna zote unapokuwa shuleni. Kwa nini? Kwa sababu Yehova na Yesu wanajua ninyi si sehemu ya ulimwengu. Kwa hiyo vijana, ikiwa mkiendelea kufuata kanuni zenye hekima zilizo katika Biblia na kufuatilia mwongozo unaofaa wa tengenezo la Yehova, bila shaka unaweza kufanikiwa na kushindwa majaribu namna zote unapokuwa shuleni, hata ingawa watu wengi hawapendi kufanya hivyo. Kwa hiyo vijana wenzetu, usife moyo kutimiza sheria ya Kristo unapokuwa shuleni. Lakini kutimiza sheria ya Kristo